Kwa hiyo tuna mfululizo wa masomo ya uponyaji. Amen.
Amina.
Ya uponyaji. Kwa tukiangalia hilo jambo kwa undani kidogo. Okay? Kwa nini tuangalie uponyaji? Biblia katika Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila kuchinja, kuua na kuharibu. Amen.
Amen.
Mwivi aliyekuwa anamzungumzia ni shetani. Okay? Anafanyaje? Anachinja, anaua, anaharibu. Amen.
Amen.
Na moja kati ya vifaa anavyovitumia shetani kutekeleza majukumu yake ni magonjwa. Amen.
Amina.
Kupitia magonjwa shetani anaiba afya. Si kweli? Yes, anaiba afya. Wengine wamekatwa miguu kwa ajili ya kansa. Sawa, shetani alikuwa anakuja kuiba mguu, akapitia kansa, akaiba mguu. Haleluya.
Amen.
Yeah, kwa hiyo magonjwa ni kifaa cha shetani, anaibia afya watu. Shetani pia anatumia magonjwa, anaiba pesa. Okay?
Amina.
Anaiba pesa za watu. Biblia inasema yule mwanamke aliyetokwa na damu alitumia mali zake zote. Kwa shetani alikuja kuiba hela. Ndio na anajidai unatoa hela hela, sasa hivi Mungu amekubariki, subiri. Kansa pap. Zulula zulula hospitali zote, nenda paka India. Haleluya, mtaji wote wa nyanya kwisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo shetani anatumia magonjwa kuiba pesa. Kiona kidogo Mungu ameanza kukujalia na wewe umeanza kupata. Na haya mambo yapo, sio kwamba ni utani. Watu wengi sana wanakwambia kwamba mtumishi, nikianza tu kupata hela mtoto anaumwa.
Ndio.
Maana shetani amekuja kufanyaje? Kuiba hela. Haleluya. Kuna mmoja alichukia akasema, sasa fia hapa hapa. Haiwezekani hela wewe uanze kuumwa tu mwisho wa mwezi. Sipeleke hospitali mtu. Fia hapa hapa. Akashangaa baada ya siku mbili mtoto amepona, akasema ujinga huu. Haleluya. Kwa shetani alikuja kuiba pesa kupitia nini?
Amina.
Magonjwa. Amen.
Amina.
Shetani anaiba amani ya ndani. Okay? Utakapoambiwa umeathirika, we kuanzia hapo kila kitu kinavurugika. Amen. Nilikuwaga sielewi maana ya hiyo jambo. Mpaka kuna wakati fulani sasa, wakati nakaa pale Mbeya kwa mchungaji, wakawa wanakuja watu mbalimbali kufanyiwa counseling. Sasa mimi nipo tu pale. Sio alikuwa nataka niwe naona kinachoendelea. Wakafika sasa wale waathirika. Mama yule ndo alikuwa anawafanyia counseling. Mama anaongea, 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 anaongea. Nakuta anashtuka. Ina maana hakuwepo muda wote, unafanyaje? Anaongea, akishtuka anasema Mungu anisaidie. Wakati mada iliyokuwa inaendelea pale sio Mungu.
Nisaidie.
Haleluya.
Amina.
Nikasema shetani ashaiba amani tayari. Amen. Kwa shetani anaiba amani, anaiba mikakati, mipango, anaiba watoto. Shetani anawaibia wazazi wao. Wazazi wanakufa kupitia magonjwa, watoto wanabaki yatima. Haleluya. Lakini wazazi pia wanaibiwa watoto wao kupitia magonjwa. Amen. Hii jambo ni serious sana. Haleluya. Kwa wazazi wanaibiwa watoto. Amen. Mzee mmoja alikuwa ana watoto wangapi? Anyway, fikiria tu kwamba una watoto wawili. Umeshafikisha umri wa miaka 60. Amen. Wanaugua, wanakufa. Hayo maisha vipi? Amen. Yes. Kwa shetani anaiba watoto, wazazi wanakosa matumaini kwa sababu wazazi wanawekaga matumaini kwa watoto badala ya kuweka kwa Mungu. Shetani anasema, sasa ngoja nikunyoshe. Wewe hata Biblia yako uisome. Biblia inasema mtumaini Mungu, atumaini watoto. Mwa. Amen.
Amen.
Kwa anaiba watoto. Lakini shetani anaiba, anaacha wanawake wajane. Amen. Anaiba mwanaume wa watu. Ndio alikuwa analisha familia yake, baba kaenda. Tunabaki tunasikitika tu. Haleluya.
Amen.
Lakini si taarifa njema kwamba Mungu ametoa majibu ya maswali kama haya. Eti inatia moyo, inaleta tumaini. Amen. Mungu amejibu hilo swali. Amen.
Amen.
Kwa leo nitataka tuangalie kweli tatu. Ziko nyingi lakini tutaziangalia tatu kubwa ambazo kuhusiana na uponyaji. Amen. Kweli tatu muhimu kuhusiana na uponyaji.
Haleluya. Uponyaji kweli, tatu muhimu kuhusiana na uponyaji. Namba 1, uponyaji uliahidiwa Agano la Kale. Uponyaji uliahidiwa wapi? Agano la Kale. Katika Agano la Kale Mungu aliahidi kuwaponya watu wake ikiwa wataugua. Amen.
Amina.
Uponyaji uliahidiwa katika Agano la Kale. Kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Amen. Yeah.
23.
Mstari wa 25. Hamna aliyepata?
Kutoka 23 mstari wa 25 imeandikwa, nasoma kama ilivyoandikwa.
Ehe. Mhm. Yes.
Anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, nanyi atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Mm. Mm. Okay.
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako.
Twende taratibu. Nami nitakuondolea nini?
Magonjwa kati yako,
Ugonjwa. Haleluya. Kwanza amesema nitakibarikia nini?
chakula chako.
Chakula chako. Magonjwa mengi yanasababishwa na chakula. Sijui uzito, sijui nini. Haleluya.
Amen.
Sisemi watu wao wanakula ovyo ovyo. Amen.
Amen.
Lakini sitaki pia uishi kama vile umepewa masharti na mganga wa kienyeji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio kwamba uishi ovyo ovyo unakula kula ovyo.
Amen.
Lakini kuna yale maisha tena ambayo sasa yanakuwa tena mateso sasa. Bwana ameahidi nini? Atakibarikia chakula chako.
Amen.
Katika hii mstari Mungu alikuwa ameamua kuahidi juu ya magonjwa na maji yako. Haleluya. Ya, sisemi kwamba mtu anywe tu maji yanatiririka mferejini ovyo ovyo.
Amen.
Lakini pia yani sio kwamba yani ukifika sehemu huwezi kunywa maji. Hamna uhai huku. Basi mimi hapana. We, yapo haya hapa. Haya Canadian. Mimi uhai tu. Hayo Canadian yananizuru. Wewe. Hiyo sio sawa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana anasema atakubarikia chakula chako na maji yako. Nyingine anasema
Anasema nani? Anasema Mungu wenu naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
kati yako. Haleluya. Nitabariki chakula chako, hakuna ugonjwa utaingia kupitia nini?
Chakula.
Lakini nitabariki maji yako, hakuna ugonjwa utaingia kupitia nini?
Amina. Maji
Lakini hata ukiingia kwa njia za mbu na nini, pia nao nitakuja nitafanyaje?
nitaondoa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Huyo ni Mungu anaongea.
Amina.
Amen.
Amina.
Nitakibarikia chakula chako, nitabariki maji yako. Nasema Mungu, kuna mengine hayatokani hata na maji, hayo pia sitayaacha, nitayafuatilia huko huko. Amen. Nitayaondoa.
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo uponyaji uliahidiwa Agano la Kale.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya, angalia pia kitabu cha Kutoka hicho cha sura ya 15 mstari wa 26.
Kutoka sura ya 15 mstari
Wa 26.
inasema, neno la Mungu linasema, akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele yake na kutega masikio usikie maagizo yake na kushika amri zake.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote aliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu nikuponyaye.
Mm. Mm. Haleluya.
Mimi sitatia maradhi yoyote niliyowatia Wamisri.
Amina.
Acha kufikiria kwamba Mungu ndo amesababisha umwe.
Amina.
Sio yeye. Amesema kabisa hiyo kazi ukiona imefanyika sio mimi niliyoifanya.
Mimi.
Haleluya.
Amina.
Mimi sitatia maradhi yoyote niliyowatia Wamisri. Hapana.
Amina.
Maana mimi ni Bwana Mungu wako nikuponyaye.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nifanyie nini?
Nikuponyaye.
Nikuponyaye. Amen.
Amen.
Eti huwezi kawa umepewa kazi ya kudeki humu ndani, sawa? Afu kaenda kuchukua mchanga tena unamwaga humu ndani. Wakati wewe ndio utakayesafisha. Kwa hiyo ni upumbavu kufikiri kwamba ni Mungu anayesababisha watu wawe wagonjwa, wakati ni kazi yake yeye kuondoa nini?
Magonjwa.
Haleluya.
Amina.
Mimi ndimi Bwana Mungu wako nikuponyaye.
Amina.
Anajitambulisha.
Ndiyo.
Amen. Kazi yangu ni kufanyaje?
Kukuponya.
Kukuponya. Kwa hiyo Mungu katika Agano la Kale aliahidi uponyaji.
Amina.
Haleluya. Nataka tuendelee pale pale 23, 26 sasa twende.
23 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
Yes. Haleluya.
Amina.
Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako.
Amina.
Yote hayo ni matatizo. Amen. Ni magonjwa ya aina fulani. Okay. Utasa una sababu nyingi tu.
Sana.
Amen. Mtu si ana kisukari, si ana nini, vinasababisha utasa. Okay? Lakini Mungu anaahidi kwamba hapata
Amina.
kuwa na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba katika nchi yako.
Amina.
Haleluya. Hapa hatutakuwa na tasa wala mwenye kufanyaje? Mwenye kuharibu mimba. Amen. Yes. Na anasema na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Maanake maisha yako hayatafupishwa, hayatakatishwa.
Amina. Amina.
Utaishi siku zote alizokupangia Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Mungu anaahidi katika Agano la Kale.
Amina.
Amen. Sasa nimesema tutakuwa tunaangalia eneo la uponyaji, lakini hizi ni kanuni zinazotumika maeneo yote.
Amina.
Biashara yako haitakuwa tasa kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya. Kazi yako haitakuwa tasa. Mungu amekataa.
Amina.
Hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba.
Amina.
Amen. Kwa sababu ngoja nikwambie kwamba Biblia hii ni ndogo sana kwa Mungu kueleza kila kitu.
Amina.
Kwa lazima vitu vile vifunuliwe na Roho na vipanuliwe.
Amina.
Haleluya. Anaposema hapata kuwa na tasa, sio tu kuzaa watoto, lakini kuzaa pia ile kusudi la Mungu kwako.
Amina. Amina.
Haleluya. Mungu aliahidi. Amen. Kwa hawa watoto wa Ibrahim hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Hayatakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 29. So Wagalatia 3 mstari wa 29. Sababu mwingine atasema hiyo ni kwa ajili ya Waisraeli kule zamani, sio sisi.
Galatia
Galatia 3 mstari wa 29.
3 mstari wa 20.
29.
Galatia 3 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi.
Haleluya.
Amina.
Kama ninyi ni wa Kristo, maana kama ninyi mnamilikiwa na nani?
Na Mungu.
Na Kristo. Basi ninyi ni wazao wa Ibrahim.
Amina.
Na kama ni wazao wa Ibrahim, ni warithi sawasawa na zile nini?
Ahadi.
Nimekwambia uponyaji uliahidiwa.
Amina.
Agano la nini? La kale.
Na
Lakini hapa anatuambia kama ninyi ni wa Kristo, basi nyinyi ni warithi.
kama ninyi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warisi sawasawa na ahadi
Amen. Hawa walikuwa wanaambiwa hapa ni Waisraeli ambao ni uzao wa Ibrahim. Lakini hapa Paulo anatuambia kwamba kama ninyi ni Wakristo na nyinyi pia ni uzao wa nani?
wa Ibrahimu.
Na ni warithi sawa sawa na ile ahadi iliyoahidiwa. Sasa uzao wa Ibrahim uliahidiwa nini? Ndio mambo haya.
Ndiyo.
Amen. Haya ndio mambo ambayo uzao wa Ibrahim uliahidiwa.
Amina. Ndiyo.
Uzao wa Ibrahim uliahidiwa kwamba hapata kuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba katika nchi yako. Haleluya. Sisi ni warithi wa hiyo ahadi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, uponyaji uliahidiwa Agano la Kale. Tuangalie, tumalizie Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 15. Uponyaji uliahidiwa
7
7:15.
15. Neno la Mungu linasema Kumbukumbu la Torati 7:15 imeandikwa, nitasoma kama ilivyoandikwa. Na Bwana atauondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote
Yes. Wakuchukiao.
wakuchukiao.
Haleluya.
Nitarudia tena. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wakuchukiao.
Yes. Nataka uone neno ya Misri. Haleluya. Ya wapi?
Ya Misri.
Ni ya wapi maradhi?
Ya Misri.
Sio ya hapa.
Amina.
Ni ya Misri.
Amina.
Kwa ukiona yanapatikana huko, ujue yamesafiri. Haleluya. Ni ya Misri.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Bwana atayaondoa hata yakipatikana vile vile.
Amina.
Hata sema nyie wa Misri mnafanya nini? Atayaondoa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Bwana atakuondolea ugonjwa kati yako. Amen.
Amina.
Na mabaya yote uyajuao ya Misri. Amen jamani, corona ni ya Misri. Sio ya kwetu sisi.
Amina.
Amen.
Amen.
Ukimwi, malaria,
Misri. Misri.
kisukari,
Misri.
haleluya, ni ya Misri. Na yakipatikana huku Bwana atafanyaje?
Amina. Atayaondoa.
Atayaondoa Bwana. Sababu yanafanya nini huku? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo uponyaji uliahidiwa katika Agano la Kale.
Amina.
Pointi namba 2, uponyaji umetekelezwa katika Agano Jipya. Haleluya. Uponyaji umetekelezwa. Haujaahidiwa tena. Uponyaji umetekelezwa katika Agano Jipya. Uponyaji umetekelezwa katika Agano Jipya. Tuanzie kwanza na Nabii Isaya alichokitabiri. Isaya sura ya 53 mstari wa 4 na 5.
Mstari
Isaya sura ya 53 mstari wa 4 na 5.
Isaya imeandika sura ya 53 mstari wa 4 inasema, nitasoma kama ilivyoandikwa, sura ya 4 mstari wa 4 na wa 5, hiyo Isaya 53. Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Wewe msubiri yule pale anafunua. Umeipata? Ah, okay, twende.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu.
Sema hakika.
Hakika ameyachukua.
Nini? Hakika manake yani kweli tena kweli nawaambia.
Amina.
Amefanyaje? Soma.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kwa kuteswa.
Wow.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Ngoja nikupe mfano huu afu tarudi kwenye maandiko. Jana juzi nimetoka Mbezi. Sasa sijui nilikuwa na mawazo gani. Konda akawa amenipa tiketi. Akawa anasema jamani, shika tiketi yako. Yaani anazidi kuongea mimi nazidi kuitupa. Unaona? Nasikia kabisa watu wanasumbulia huko, onesha tiketi. Sijui nikaitupa pale pale. Yaani nina mawazo mbali ila nasikia kinachoendelea lakini sishiriki. Basi na mimi imefika zamu yangu nafanyaje? Nashuka. Sasa tiketi yako iko wapi? Nikasema wewe si umeniona wewe umenipa hapo change, tumesumbuana change. Nataka tiketi.
Nikarudi tena kwenye gari. Tafuta tafuta, nikakiokota kimoja, akasema hamna hicho nimetupa mimi, ya kwako wewe iko wapi? Basi bahati nzuri mzee mmoja aliniona ninapotupa ile tiketi, nitupia mle mle kwenye gari. Akaniambia, wewe si ulitupia hapa? Nikachukua nikampa, akasema ah, sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa nilipie mara ya pili. Amen.
Amina.
Kwa nikwambie kwamba Yesu amelipia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna watu wanasumbuliwa kwa sababu wametupa tiketi.
Ndio.
Tiketi ni kuyajua mambo kama haya.
Amina.
Ukijua mambo kama haya ukifika pale kwa konda.
Amina.
Ha? Tiketi ni kuyaamini mambo kama haya.
Amen.
Haya.
Amina.
Hii ndio tiketi. Malaria ikija
Amina.
nasema pita mama, pita. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende nayo taratibu. Hakika ameyachukua,
Masikitiko yetu.
sio atayachukua. Isaya anazungumzia agano la jipya. Nimesema uponyaji umetekelezwa.
Amina.
Agano jipya haujaahidiwa. Agano la kale uliahidiwa. Mungu atayachukua magonjwa yote ya Misri. Sasa asemi tena atayachukua. The business is over. Ameyachukua masikitiko yetu. Haleluya.
Amina.
Amejitwika huzuni zetu.
Zetu.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. This is past. Huu ni wakati uliopita.
Amina. Amina.
Umeshatekelezwa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alichubuliwa kwa makosa yetu na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
Amina.
Ilikuwa, sio itakuwa juu yake.
Ilikuwa juu
Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
sisi tume. Amina.
Jamani, tumepona ni wakati uliopita, ujao au uliopo?
Uliopo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumeshapona tayari. Kile Mungu alichokiahidi kule kwa Musa amekitekeleza hatimaye.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo uponyaji umetekelezwa katika agano jipya.
Amina.
Haujaahidiwa tena. Wewe utatuahidi kila siku, nitakupa hela mwanangu, nitakupa hela, nitakupa hela.
Amen.
Mwanangu nitakuanzisha shule, nitakuanzisha shule. Mtoto anakuwa tu. Baadaye atakwambia mama na shule yako nenda mwenyewe. Nianze chekechea na umri huu.
Amina. Amen. Kweli.
Haleluya. Umri huu mimi nianze chekechea kila siku, nitakupeleka shule mwanangu. Wenzangu wote wanaenda. Washafika la pili, la tatu, la nne, mimi sasa nianze chekechea. Naenda mwenyewe.
Amina.
Haleluya. Si Mungu hayuko hivyo.
Yes.
Aliahidi, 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 akasema sasa natekeleza nilichokiahidi.
Amina. Amina.
Haleluya. Kwa hiyo uponyaji katika agano jipya sio ahadi ya Mungu.
Amen. Amina.
Amen.
Utekelezaji.
Sababu kwa nini watu wengi hawauoni uponyaji ni kwa sababu wanauendea kama vile ni ahadi iliyoahidiwa siku zijazo. Hawauendei kama vile ni ahadi iliyotekelezwa tayari. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimiss hizo nyakati, tayari neno la Mungu haliwezi kufanya kazi kwako.
Amina.
Haleluya. Ukikosea hizo nyakati haliwezi kufanya kazi kwako, kwa sababu umelikosea kabisa. Hivi Nyerere anatawala Tanzania? Na Nyerere ni rais wa Tanzania?
Hapana.
Mtu akisema Nyerere ni rais wa Tanzania, kosa lake dogo kubwa?
Kubwa.
Amekosea sana. Alikuwa rais wa Tanzania.
Ndiyo.
Haleluya. Kipindi kile cha uchaguzi kile cha mwaka 2015, kuna wazee fulani kule kijijini kwetu kule ndani kule wakawa wamefikishwa, unajua kipindi kile kuna uamsho wa upinzani na nini, wakawa wameenda sasa kupiga kampeni kwa wazee huko ndani huko. Wazee hawaelewi kitu kinachoendelea hapa duniani, wanahisi rais anayetawala ni nani? Ni Nyerere. Kwa Nyerere ameacha urais mpaka tumpe Lowassa. Nyerere hataki tena kutawala, sisi tunamtaka Nyerere aendelee. Ambia mzee, unaishi wapi wewe? Hili jambo lilishapita. Haleluya. Uponyaji umetekelezwa katika agano jipya. Amen. Haujaahidiwa. Kwa hiyo angalia sana jinsi unavyomwombea mgonjwa wako. Unaweza ukamisi. Amen. Kuna namna ukimwombea mgonjwa hatapona, labda iwe namna nyingine tu, Mungu sijui awaonee huruma kwa sababu mmemiss sheria zake na kanuni zinavyoenda. Amen.
Kanuni na sheria zinavyoenda hazisemi Mungu atakuponya. Katika Agano Jipya hatuna hiyo kauli. Tunasema Mungu amekuponya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kaa hapo hapo utaelewa.
Amen.
Katika Mathayo 8 mstari wa 17 soma.
Mathayo
Mathayo 8 mstari wa 17.
8:17, neno la Mungu linasema, yes. Mathayo 8:17 inasema, naye Yesu alipoona makutano mengi wakimzunguka, aliamuru kuvuka kwenda ng'ambo. Mathayo 8:17.
Sio unasoma sio hiyo.
Nimesoma 18. Neno la Mungu linasema,
Hebu anzia 16 ili tuelewe vizuri.
hata alipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya watu waliokuwapo hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu.
Yes. Hawawezi. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo alimletea wagonjwa na wenye pepo, akatoa pepo na kuponya wagonjwa ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya.
Na nabii Isaya.
Haleluya.
Amina.
Ili litimie lile neno lililonenwa na nani?
Na nabii Isaya
Linasemeje hilo neno? Mwenyewe aliutwaa
udhaifu wetu akauchukua
udhaifu wetu. Sio atautwaa.
Yes.
Haleluya.
Amina.
Aliutwaa udhaifu wetu. Amen.
Amina.
Na kuyachukua magonjwa yetu. Hii kitu alishakifanya tayari, kiliisha.
Amina. Amina. Amina.
Sio kitu tunachotegemea atakifanya.
Amina.
Hiki ni kitu ambacho alikifanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alishafanya hii kazi Yesu.
Amina.
Kuangalia sana unapomuomba Yesu mponye huyu mtu. Yesu anakushangaa, unaongea nini?
Ndio.
Unanirudisha nyuma, nishamaliza hiyo kazi.
Amina.
Unaonaje umepika chakula pale umemwekea mume wako wale. Anakuja anasema, nipikie chakula. Wewe chakula si hicho, nipikie chakula. Wewe chakula si hicho. Sasa huyu huko alikotoka huko. Amevurugwa huyu. Ndio Yesu anavyotuona, tumevurugwa kweli. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu atamponya tu, acha lugha za kilokole zingine hazina maana.
Amina.
Yesu hatamponya, Yesu alishamponya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hizi dini bana zinatuharibu sana. Unaonekana wewe ndio. Ukisema hapana, Yesu alishamponya tu sasa. Huyu vipi? Wengine wanaanza wakaacha hata urafiki na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wanapenda uongee kinyonge nyonge, kinyonge nyonge.
Amina.
Nakumbuka wakati nimeokoka tu mdogo tu, nilienda kijijini kwa bibi yangu. Kijijini huko ndani huko. Kana waambia, jamani mimi nimeokoka saa hizi. Kwa siwezi kulogwa. Wewe mwana wewe, le. Yaani acha usiongee watakusikia watu.
Usiongee hivyo.
Nikasema we. Nikasema we, mimi siwezi kulogwa we mtoto wewe, mtoto wewe, mtoto wewe. We.
Unaongea mambo gani hayo?
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanataka wote tuwe tusalende. Huko ni kusalenda kwa shetani.
Ni kweli.
Amen.
Amen.
Huko ni kusalenda kwa shetani. Mwambie kabisa, kwa kupigwa kwa Yesu niliponywa.
Amina.
Sio namwamini Mungu ataniponya, au muamini una mashaka naye.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukiwa unasema namwamini Mungu ataponya, atamponya babangu, au muamini una mashaka naye. Ungekuwa unamwamini ungesemaje?
Ameshamponya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ya, kwa hiyo wakati mwingine tutoke, tusiwe watu wa dini sana.
Amina.
Tuwe wana wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio washika dini tu, dini inakusaidia nini sasa?
Amina.
Amen.
Amen.
Liamini neno kama lilivyo.
Amen.
Tunasema aliutwaa udhaifu wetu Na kuyachukua magonjwa yetu. Alishafanya hiyo kazi Yesu.
Amina.
Angalia pia Petro wa kwanza 2 mstari wa 24.
Petro.
Petro wa kwanza 2 mstari wa 24.
2. Sura ya pili.
Sura ya pili ya Petro wa kwanza sura ya pili
Mstari.
Mstari wa 24. 24.
Neno la Mungu linasema, nitasoma kama ilivyoandikwa, yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake tuliponywa.
Mliponywa.
Amina.
Sio mtaponywa.
Amina.
Kwa kupigwa kwake
Tuliponywa.
Haleluya.
Amina.
Na kwa kupigwa kwake mliponywa. Mliponywa. Haleluya. Uponyaji haujaahidiwa katika Agano Jipya. Kwa hiyo kama unasubiri utakufa unasubiri. Eti chakula kishapikwa pale anaendelea kusubiri. Atakufa anasubiri.
Ndiyo.
Sababu hatupiki tena. Mpaka kiliwe kwanza kile tujue.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiendelea kumngoja Bwana akuponye utakufa unangoja.
Ndiyo. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uponyaji umetekelezwa.
Amen.
Agano Jipya umetekelezwa.
Amen.
Ila uliahidiwa. Wote tunakubaliana uliahidiwa.
Amen.
Lakini ile ahadi imeshajibiwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuacha maombi ya kumngoja Bwana akuponye, akusaidie.
Amen. Amen.
Na nimesema tunazungumzia context ya uponyaji, lakini kila kitu alichokiahidi Mungu kilitekelezwa pale alipokuja Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alipokuja nani? Yesu. Kilitekelezwa kila kitu.
Amina.
Kila kitu. Hebu ngoja nikuonyeshe kimoja.
Amina.
Nje ya somo alafu tutaendelea na somo letu.
Amina.
Angalia Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9.
Wakorintho wa pili sura ya 8.
Sura ya 8 mstari wa 9. Olo pshine kista na mana prostochi. Olo bishanta kasta.
Andikwa, sisemi hili kwa Wakorintho wa pili 8.
Wakorintho wa pili 8 mstari wa 9.
Aha, nilikuwa nasema ya Mungu. Inasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi
Maana jinsi alivyokuwa maskini.
alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Narudia tena. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Rudia tena.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Yesu ameahidi kukutajirisha. Alishafanya hiyo kazi.
Alishafanya.
Haleluya. Hayo mambo aliahidi kwa Ibrahimu, nitakubariki, nitakudi. Alipokuja Yesu akasema sasa mimi ndio ukamilifu wote, kila kitu kitaishia hapa.
Amen. Amen.
Akabeba umaskini, akabeba magonjwa, akabeba dhambi.
Amen. Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Alafu baadaye akatangaza imekwisha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo haya mambo yametekelezwa katika Agano Jipya.
Amina. Amina.
Labda tutafute Biblia nyingine, lakini hii inasema yametekelezwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani nataka tuzisaliti dini. Dini zimetufundisha kwamba endelea kumwamini Mungu.
Amina.
Endelea kumwamini Mungu tu. Kumbe pale wanakuambia endelea kuwa na mashaka na nani?
Na Mungu.
Endelea kumwamini Mungu, Mungu asema shapona.
Amina.
Endelea kumwamini Mungu utapona tu.
Shapona.
No. No, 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 no.
Haleluya.
Amina.
Haya bwana. Yote tulikuwa kwenye dini huko huko. Lakini ilibidi tupambane na Biblia.
Amina. Amina.
Tukapambana lakini tukaamua kusalenda kwamba umeshinda.
Amen.
Haleluya. Huwa naongea kwamba nilikuwa naugua mimi kila mwezi. Kila mwezi. Nikaa nimeenda hospitali za kule Luguruni zote nikamaliza. Ile vidispensary viduka madawa nikamaliza. Sasa nikaanza kuvirudia nikaona wanaanza kunikariri sura kwamba mteja wangu sasa mteja wenu mimi. Nikaanza kwenda Ubungo. Ubungo nikaona na kwenyewe hata nikariri. Nikaanza natoka Ubungo naenda Mwananyamala hivyo hivyo, lakini nakawa Mbezi kule mwisho. Lakini siku moja nikakutana na hilo neno Mathayo, tumeshasoma Mathayo 8:17. Mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu. Nikasema come on. Nikasema pengine hii ya Kiswahili nimekosewa. Nikasoma ya Kiingereza inasema himself took. Kafunika, nilikuwa darasani chuoni, eti muda baadaye ya kuendelea na mambo mengine sijui nikajichanganyaje nikafungua Biblia. Masomo yote ya darasani hayakuenda tena, yani nishavuruga kabisa.
Amina.
Siku hizo nilikuwa naumwa tumbo la mweba. Mweba wale, sijui wametoka wapi. Mpaka mweba mimi niliwatoa wapi, sijui. Tumbo linaendelea kuniuma hapo, lakini hii kitu inanichanganya kwamba sasa mbona hapa inasema mwenyewe? Inasema himself, maana yake mtu huyu.
Mmoja.
Mbona na mimi nimeongezeka?
Amina.
Hii kivipi? Nikaa pale darasani nikaona sielewi. Nikatoka nikaenda chumba kingine kilikuwa hakina wanafunzi. Nikakaa mle peke yangu nimetulia. Angalia, mbona vinanichanganya, natoka nje. Angalia juu, mbona vinanichanganya yani? Haleluya.
Amen.
Ilinidisturb ile. Sijajua hata ilipotea saa ngapi. Lakini jioni ndo nikuja kugundua mbona sina maumivu ya tumbo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tupa huko madawa. Sisemi tupe dawa.
Amen.
Sisemi tupe dawa, ila nilitupa. Nikasema kwa jina la Yesu ni mtu huyu mmoja anayestahili kuugua naye alishaugua tayari.
Mmoja. Amen.
Haleluya. Ni mtu mmoja tu alistahili kuwa maskini naye alishakuwa tayari.
Amen. Amina. Amina.
Biblia inasema kabisa alikuwa tajiri lakini
Amina.
akajifanya, yani akawa maskini kwa ajili yetu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yes. So what? Sio mambo ya kusubiri, ni mambo ya kuexperience na Yesu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwanza hapa nilipopona pale nikasema, nimebahatisha au kweli?
Amen.
Sikuamini. Nikaamua sasa kutafuta na mengine na mengine nione kwani ni kweli haya mambo au nimebahatisha.
Amina.
Tafuta na watumishi wengine. Kusanya mavitabu kama hivi. Nikasema ni kweli.
Amina.
Kusanya kuanzia Agano la Kale kuja kweli. Ni kweli. Nikasema bye bye.
Amina.
Bye bye. Kama mlikuja mniibie pesa zangu hamzipati wajinga nyinyi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama mlikuja mniibie amani yangu hamnipati nyie wajinga nyie.
Amen.
Nishatoka huko.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uponyaji umetekelezwa Agano Jipya. Sasa hiyo inaleta confusion. Najua huenda ukaanza kuchanganyikiwa kama nilivyochanganyikiwa mimi siku ile. Kwamba sasa mbona ninaumwa sasa? Okay? Lakini acha mimi labda sina imani. Na pastor fulani naye anaumwa. Juzi nimetoka kumuona. Bishop amelazwa bwana. Yuko ICU hivi tunavyoongea. Haya maneno ni ya kweli kweli? Yanamaanisha alichokiandika? Eti ndio kilichokuwa kinanichanganya siku ile mimi. Amen.
Amen.
Kwamba hivi Biblia inamaanisha hichi ilichokisema? Mbona fulani anaumwa? Bwana fulani, huenda mimi sijaokoka vizuri, lakini na yule. Na yule mbona anaumwa? Na juzi nimesikia fulani naye kalazwa. Okay? Hiyo ikaanza kunichanganya, yani ilinichanganya sana. Haleluya. Hiyo inatupeleka kwenye kweli namba 3.
Amina.
Uponyaji unapokelewa kwa imani. Haleluya. Hiyo ndio kweli namba 3 inajibu hilo swali linalosababisha tuchanganyikiwe. Haleluya. Uponyaji unapokelewa kwa imani. Okay? Ya, nimesema kwamba Yesu ameshamaliza, ameshapika chakula chako cha uponyaji, cha wokovu, cha utajiri, cha kila kitu unachokihitaji kwa maisha bora hapa duniani. Ameshakiandaa.
Lakini ni swala la wewe kupokea. Kwa mtu aliyeelewa neno la Mungu anasema pokea uzima kwa jina la Yesu.
I receive.
Wow. Kwa sababu uzima tayari upo. Asemi Yesu mponye huyu mama. Oh, changanya mafaili.
Amina. Amina.
Si unanielewa?
Amen.
Anasemaje?
Pokea uzima.
Pokea. Haleluya.
Amen.
Pokea uzima.
Amen.
Pokea neema ya wokovu. Hatusemi Yesu ndio umuokoe huyu mama.
Amen.
Anateseka, anateseka mama. Muamini Yesu upokee wokovu.
Amina.
Kwa sababu wokovu umetekelezwa Agano Jipya, haujaahidiwa.
Amina. Amina. Amina.
Haleluya. Eti kuna mtu uliyewahi kwenda ukamshuhudia ukamwambia namwombea Mungu aje akuokoe siku moja katika jina la Yesu?
Amina. Amina.
No. Kwa sababu umetekelezwa. Kwa hiyo unamwambia upo tayari kumpokea Yesu?
Amina.
Upo tayari kupokea wokovu? Ni kitu ambacho kiko hapa hapa karibu na wewe hivi.
Amina. Yes.
Ukisema tu niko tayari, kinaingia.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo shida haipo kwenye Mungu ametoa, shida ni kwamba wewe umepokea.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yes. Uponyaji umetekelezwa Agano Jipya, lakini unapokelewa kwa imani. Haleluya. Kwa imani. Soma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na 7.
Yakobo
Sura ya kwanza mstari wa 6 na 7. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 na 7.
sura ya 6.
Sura ya kwanza mstari wa 6 na 7.
Sura ya kwanza mstari
Wa 6 na 7.
Neno la Mungu linasema ila na aombe kwa imani, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lichukuliwalo na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule usidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Asidhani ya kwamba ni swala la kupokea, sio swala la Bwana kuvitengeneza.
Atapokea kitu kwa Bwana.
Ni swala la kuvipokea. Lakini kuna mtu ambaye asidhani kabisa kwamba atapokea kitu kwa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo Bwana ameshaweka uponyaji wake tayari upo store kwa ajili yako. Lakini kuna mtu wa namna fulani ambaye asidhani ya kwamba atapokea.
Amina.
Kwa hiyo ni swala la nini?
La imani.
Kupokea. Amen.
Amina.
Imani sasa ndio inatuwezesha kupokea. Yakobo anasema mtu mwenye mashaka asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo shida iko hapa na sio huko juu.
Amina.
Shida haipo kwenye uponyaji uliahidiwa, asante. Umetekelezwa, asante. Pokea sasa. Watu wakishindwa kupokea wanasema basi itakuwa haujatekelezwa.
Ndiyo.
Wanarudi kwamba basi uliahidiwa, basi tuendelee kuamini ahadi ya nani?
Ya Mungu.
No. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kitu muhimu cha kujifunza na kukijua sasa kitakuwa ni jinsi gani ya kupokea kitu kwa Bwana.
Amina. Amen.
Haleluya. Kwa sababu mtu mwenye mashaka asidhani ya kwamba atapokea kitu kwa Bwana.
Amen.
Haitawezekana. Amen. Mungu hajipendekezi kwamba ngoja nimpe hivyo hivyo, huenda ndo ataanza kuniamini. Unamwamini kwanza ndo unapokea.
Amina.
Ila sisi ambao tunajipendekeza tunakupa kwanza kitu afu ndo nataka uniamini sasa. Mungu hajipendekezi. Utaki nenda. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
So nitataka tuangalie hapa kidogo, tukaekae pia kwenye muda kwenye hilo eneo la kuamini. Tunaaminije? Soma Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7. Tunaaminije? Tunaaminije? Tunaaminije?
Wakorintho wa pili sura
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7.
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Inatosha. Rudia tena.
Lakini twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Jamani tumesikia imesemaje? Maana
Twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Haleluya.
Amina.
Umeusikia huo mstari unaposema? Maana twaenenda kwa nini?
Kwa imani,
Kwa imani.
Si kwa Amen.
kuona.
Nataka tukae hapo kwa muda ili tuuchambue huo mstari vizuri sana. Haleluya. Cha kwanza, imani ina uwezo wa kuona. Amen. Shuka tu chini, ukiandika hivyo ni mengi tu. Umesikia? Shuka tu hivi chini. Andika kwa kushuka. Cha kwanza namba 1 andika chini. Ehe. Maana ni mengi. Ehe. Imani ina uwezo wa kufanyaje?
Kwa kuona.
Wa kuona. Amen.
Amina.
Kuna vitu ambavyo imani inaviona. Amen.
Amina.
Lakini mbili, macho pia yana uwezo wa kuona. Ndio maana kusema tunaenda kwa imani sio kwa nini? Kwa kuona. Kwa macho yako ya mwili yanaona na imani yako nayo inafanyaje?
Inaona.
Inaona. Amen.
Amina.
Macho yanaona, imani inaona. Okay?
Amina.
Yes, lakini kitu cha tatu ni kwamba macho yanachoona ni tofauti na kile imani inachoona. Ndio changamoto inapoanzia hapo. Amen. Macho yanachokiona na imani inachokiona havifanani. Haleluya. Macho yanaona hapa mpo wanne, ila imani inaona tushachukua Tanzania.
Amina.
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 Haleluya.
Amina.
Ndio shida inaanzia hapo. Macho yanaona kitu kingine, imani inaona kitu kingine. Macho yanaona una kagenge, imani inaona unauza magari.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Macho yanachokiona na imani inachokiona tofauti.
Amina.
Macho yanaona familia ambayo haina amani, mnagombana kila siku. Imani inaona familia yenye amani na utulivu, yenye upendo.
Amen. Amina. Amina.
Ndio tunapoanzia machangano yanaanzia hapo.
Amina.
Haleluya. Kwa macho yanachokiona na imani inachokiona tofauti. Imani inaona kitu kingine, macho yanaona kitu kingine. Macho yanaona mapungufu, imani inaona utoshelevu.
Amina.
Amina.
Amen.
Amen.
Amina.
Macho yanaona magonjwa, naumwa. Imani nasema kwa kupigwa kwa Yesu niliponywa zamani sana, miaka 2000 iliyopita. Haleluya. Imani inaona kitu kingine, macho yanaona kitu kingine tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yes, sasa Paulo anasema sisi tunaenenda kwa nini?
Kwa imani.
Sio kwa
Kwa kuona.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mstari huo pia point namba 4 andika, kuna aina mbili za watu. Kuna aina mbili za watu ambao kuna mtu wa asili na mtu wa imani. Kuna mtu wa asili alafu kuna mtu wa nini? Wa imani. Haleluya.
Amina.
Kuna mtu wa asili na mtu wa nini?
Kwa imani.
Angalia Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14. Kuna mtu wa asili, kuna mtu wa imani. Kuna mtu anayeenda kulingana na asili.
Wakorintho wa pili.
Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Wakorintho wa pili.
Sura ya 2 mstari wa 14.
Wakorintho wa pili sio kwanza.
Wa kwanza, no, wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Mstari wa 14. Neno la Mungu linasema kwenye hiyo mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho ya Mungu, maana kwake huo ni upuuzi, wala hawezi kufahamu.
Okay.
Kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Haleluya.
Amina.
Amina.
Mama bado hajapata.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 14.
Wakorintho wa kwanza sura ya 2.
Mstari wa 14.
Nitasoma tena.
Soma tena.
Neno la Mungu limeandikwa, basi mwanadamu wa tabia ya asili hapokei mambo ya Roho
Yes.
wa Mungu, maana kwake huo ni upuuzi, wala hawezi kufahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Amen. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei. Tumesema shida ipo kwenye kufanyaje?
Kupokea.
Amen. Sasa mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho wa Mungu. Hawezi kuyapokea kwa sababu yeye anaangalia nini kinaendelea katika asili, katika ulimwengu, katika damu na nyama. Kwa macho yake ya damu na nyama nini kinaendelea? Anasema hivi, kwa sababu yeye kwake huyo ni upuzi. Yaani nikimwambia mtu hapa leo tunachukua nchi, atacheka. Atacheka.
Sema utachanganyika.
Hoja iliambia ulokole inatakiwa uwe wa kawaida tu. Cheki sasa mkizidisha ulokole. Natakiwa unaenda kanisani mara moja moja tu, sio unaenda we. Cheki sasa. Kwa nini? Kwa sababu kwake huyo ni nini? Ni upuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ni mwanadamu wa tabia ya nini? Ya asili. Yaani leo ukianza kuambia Mungu ambayo mambo ambayo Mungu anataka kufanyia, mambo ambayo Mungu anakupeleka, mwambie jamani, kwa kweli namshukuru Mungu, nimeona Mungu ameniambia nyie wote mtanisujudia. Dada mmoja alikuwa ananichekesha juzi, akaniambia kwamba alikuwa anamwambia yeye Mungu mambo ambayo kamwambia, akamwambia Mungu ameniambia nitakuwa na ndege yangu. Akaanza kusema umeshachanganyikiwa wewe na ulokole wako. Sasa sio hiyo tu, Mungu ameniambia pia nitakuwa na treni yangu ya private. Wakaanza kuondoka. Wale hawakujibu kitu.
Akaondoka akajua
Wakaanza kuondoka. Tunaongea na chizi hapa.
hakuna kitu. Mungu atusaidie sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amina.
Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
Amina.
Kwake ni upuuzi.
Amina.
Hawezi kuelewa. Kwa sababu anasema yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Amen. Inabidi mtu awe wa rohoni ndo anaweza akanasa kwamba huyu Yusufu ndoto anazongea. Ni kweli.
Ndio.
Ni kweli. Biblia inasema Yakobo akayahifadhi yale maneno. Amen. Akamfokea fokea. Kwa hiyo sisi tutakuwa akamfokea, lakini akasema
Tuandike.
hii ya kweli. Hii hakuchukulia upuzi. Kaka zake akasema aha, tutaona kama vitatimia. Tupia kwenye mashimo, uza. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wa aina hizi, kuna watu wa imani na kuna watu wa asili.
Amina. Ndiyo.
Wewe ni mtu yupi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtu wa asili hawezi kuyapokea mambo ya Roho. Hawezi kuelewa ukimwambia na kuombea dakika moja tu, kwa jina la Yesu pokea uzima. Mwambie umeshapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Atasema asante, amina baba. Atampigia mtumishi mwingine. Niombee yani kwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu ni mtu wa asili. Ni hivyo kidogo tu ndio nimeshapona. Hauko serious. Nimekwambia kuna jambo zito hapa, naelekea kufungwa jela. Niambia kwa jina la Yesu hautafungwa jela.
Amina.
Sasa nimetembea nauli zangu zote kuja hapa afu unaniambia hivyo rahisi hivi.
Bwana Yesu atusaidie.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wa aina mbili. Kwa hiyo namba 5, mtu wa asili anaona kupitia macho, mtu wa imani anaona kupitia neno la Mungu. Fanya hivi. Namba 5, mtu wa asili anaona kupitia macho, iwe peke yake. Alafu namba 6 itakuwa mtu wa imani anaona kupitia neno la Mungu. Amen. Mtu wa asili anaona kupitia nini? Macho, macho tu ya mwili. Yeye hapo ndo kaishia hapo, kashamaliza. Amen. Kwa anapanga mikakati yake kulingana na mshahara wake anaopata mwisho wa mwezi. Amen.
Mtu
Mtu wa asili anaona kupitia macho.
Mtu wa
Mtu wa imani anaona kupitia neno la Mungu. Hiyo ndio tofauti. Wewe unaona kupitia nini? Haleluya. Mtu wa asili anaona kupitia macho na masikio yake, vile anavyovinusa, anavyovigusa, anajua mimi nimeishia hapa. Lakini mtu wa imani anaona kupitia neno la Mungu. Haleluya. Wakati niko form 5, form 6, nilianza kuambia kwamba mimi jamani nitanunua ndege. Rafiki yangu mmoja akasema jitahidi, soma kwa bidii. Soma kwa bidii sana. Weka mikakati vizuri. Huyu ana shida gani? Haleluya. Kwa sababu ni mtu wa nini?
Wa asili.
Anaona kupitia macho kwamba saizi yuko form 6, maana atasoma, atafika chuo, atapata kazi, akiajiriwa atakusanya zile laki tano tano si
Anaona
utakufa. Kile ndege inauzwa 300,000.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu anaona kupitia macho, aliangalia njia yangu. Sasa kwa hiyo nilivyomshangaza ni pale ambapo nimemaliza chuo nikasema mimi siajiriwi. Sitaki kuajiriwa. Alikuwa rafiki yangu sana. Kaambia mimi sitaki kuajiriwa. Siajiriwi mimi. Na nianza kusema tangia niko chuo. Hata kabla Mungu hajaniita. Kwa hiyo sina mpango wa kuajiriwa. Nikasema mimi sitatia mguu wangu hata siku hii moja kwenye ajira. Sasa hiyo mikakati yako ya ndege nikasema utaiona.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwanadamu wa tabia ya asili anaona kupitia macho. Anaangalia mshahara wake. Sawa, anaangalia kipato chake cha mwezi kwamba kwa mwezi wanapata milioni 2. Kwa hiyo nikizikusanya kusanya hizi angalau naweza nikanunua gari. Mwanadamu wa tabia ya rohoni, wa imani, anaangalia hapo. Milioni 2 ndogo sana.
Amina. Amen.
Ndogo sana.
Amina.
Ndogo sana. Basi tunakuongezea milioni 20. Ndogo sana. Haleluya.
Amen.
Ndogo sana. Amen. Mwanadamu wa tabia ya asili. Siku moja nikupe nani, niliona maono. Yesu tu akanichukua pap, nikatokea mbinguni. Anambia twende huko. Tukaanza kwenda. Yule malaika alikuwa ananiongoza. Tukafika sehemu, nikuta nyumba kama andaki kubwa iko kwa chini. Iko chini ni kama andaki, lakini kubwa kama ile nilipokuwa pale ulipofika nyumbani kwangu. Basi kulikuwa kama na mfuniko wa kisima hivi, akafunua. Akafunua, nikaona viungo vya mwili wa binadamu, moyo, ngozi, macho, vitu vya kutisha. Sema vyote hivi ni kwa ajili ya wanangu. Figo yake ikiharibika anachukua. Mguu wake ukivunjika anachukua. Vyote vipo kwa ajili ya, ni swala la wao kupokea, sema kupokea.
Amina. Kupokea.
Sema sasa twende huko. Nikaenda. Nakuta chumba. Chumba kama hicho ni kidogo sana. Akakifungua kile chumba. Kimejaa hata huwezi kuingia yani. Yaani tukaishia tu pale pale. Nikaona hela. Zilikuwa kama ni dola za Kimarekani. Nyingi, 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 nyingi zimejaa yani chumbani hamna hata pa kusema uingie. Huwezi kuingia yani maana ziko paka pale mlangoni. Akanambia hizi hela ni nyingi. Huwezi hata ukisema ununue dunia yote utawanunua wote utawahamisha. Ha! Hela nyingi. Nikamwambia za nani? Akasema za kwako. Hey, alinichanganya yule. Au maono yakakatika. Ilinichanganya mimi. Yaani hela nyingi hata nikiamua niwanunue hadi wakina Obama na wahamisha mimi. Trump hama, nenda mazi huko dunia hiyo. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikitaka niwe mwanadamu wa tabia ya asili jamani, nitakufa na njaa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa mwanadamu wa tabia ya asili anaona mshahara wake, anamuona mume wake kwamba ndo atakaye tuinua humu ndani, anaweka tumaini kwa watoto wake kwamba angalau watoto wangu hao wasomesome, waje wanisaidie nitakapozeeka. Huyo ni mwanadamu wa tabia ya asili. Amen.
Amina.
Lakini sisi watu wa imani, unasoma mwanangu namsomesha kwa faida yake.
Amina. Amen. Amina.
Kwa faida yake mwenyewe.
Amina.
Sio kwamba angalau aje, nina hela, yani nimejitosheleza na vya ziada.
Amina.
Na kimsingi tunaanza kupindua nchi.
Amina. Amen.
Sio kupindua, kuchukua.
Amina.
Amen. Kuchukua nchi, sio kupindua, ni jambo lingine.
Tunawaza tutawale.
Amina.
Kumbe nimerekodi. No problem. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Amen.
Amina.
Yes. Nadhani unaelewa.
Amen.
Uwe mtu wa imani.
Amina.
Sio mtu wa asili bwana.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo mtu wa asili namba 7 anawaza, anaongea, anatenda na kuamua kulingana na kile anachokiona. Sawa? Mtu wa asili anawaza, anaongea na kutenda, anatenda na kuamua kulingana na kile anachokiona. Amen. Mtu wa asili anawaza, anaongea, anatenda na kufanya maamuzi kulingana na kile anachokiona. Haleluya.
Amina.
Mawazo yake yamezurura pale pale. Okay, kwa bajeti zake ukimuuliza bajeti zake unakuta ana mpango wa kujenga nyumba ya milioni 30. Kwa sababu amemwangalia mshahara wake angalau anaweza akajikusanya kusanya. Huyo ni mtu wa nini?
Wa asili.
Hayo ni mawazo yake, yani mikakati yake imesimama kwenye pale anapoona.
Macho.
Macho ya mwili yanapoweza kuona.
Amekwisha.
Hata katika kuongea kwake utamsikia tu. Amen. Hahitaji kukua na macho ya rohoni ili umjue. Utasikia tu anavyoongea. Utagundua ndio hawa tulikuwa tunajifunza. Amen.
Amina.
Anavyoongea mipaka yake ni pale anapoona. Ni wale ndugu zake na mjomba wake ambaye yuko Marekani. Sasa siku akisikia yule mjomba wako kafa, basi haji kuongea habari za Marekani tena. Maana ataenda kufanya nini? Atafikia kwa nani? Ndio anachowaza. Lakini mtu wa imani anawaza kutembelea Ulaya, kwenda Marekani na China, hana ndugu wala rafiki.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Lakini pointi muhimu ni kwamba anafanya maamuzi kutokana na kile anachokiona. Hiyo ni tatizo kubwa sana.
Namba 8 hiyo hapo.
Hii ni hiyo hiyo point. Naielezea tu kwamba anafanya maamuzi kutokana na kile anachofanyaje? Anachokiona. Amen. Kwa sababu pale watu wanaomzunguka hamna mtu aliyeahidi kumuoa. Yeye anahisi ndio hawezi kufanyaje? Kuolewa. Umeona hiyo? Anafanya maamuzi kutokana na kile anachokiona. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa sababu yupo huyu huyu mwanaume ndio huyu huyu. Hamna mwingine, hata kama hajaokoka na hapendi Yesu na mwenyewe anaonesha anipendi pendi, lakini hivyo hivyo atanioa huyu huyu. Kwa sababu hicho ndio anachokiona na maamuzi yake anayafanya kulingana na hacha hiki anachokiona. Mtu wa imani hayuko hivyo. Na maamuzi yake yako nje ya box. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Wewe maamuzi unayoyafanya unazingatia nini? Amen. Yes, unazingatia nini? Tunasema kwamba usifanye maamuzi ya kudumu katika tatizo la muda mfupi. Haleluya.
Amina.
Usifanye maamuzi ya nini?
Ya kudumu.
Ya kudumu tatizo la muda mfupi. Hiyo ilimkosti Ibrahimu.
Ndiyo.
Ibrahimu alikuwa na utasa wa muda mfupi. Akafanya maamuzi ya kuzaa mtoto wa kudumu. Tatizo hadi leo lipo, linaendelea kusumbua jamii yake Ibrahimu.
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Na hivi Ibrahimu katika mambo anasikitikia mbinguni huko ndio hilo swala. Haleluya. Kwa sababu tatizo la muda mfupi, yeye alifanya maamuzi ya muda mrefu. Sasa tatizo ni kwamba yale maamuzi ya muda mrefu yatasababisha tatizo la muda mrefu. Umeona? Ngoja nirudie. Tatizo la muda mfupi ukilifanyia maamuzi ya kudumu, sawa, ni kweli litaisha, ila yale maamuzi ya kudumu yatasababisha tatizo la kudumu. Amen. Kwa sababu labda hauolewi, tatizo la muda mfupi, sawa? Ukaamua ujipeleke uolewe uwe mke wa nne, maamuzi ya muda mrefu.
Itasababisha uwe mke wa nne maisha yako yote, tatizo la muda mrefu. Amen. Kwa maamuzi ya muda yatakupelekea kwenye matatizo ya muda mrefu.
Mrefu.
Haleluya. Ni kwa sababu ulikuwa unaangalia hapa, ulikuwa huoni mbali, ulikuwa huna macho ya imani. Amen.
Amina.
Ambayo yanaona kupitia neno la Mungu.
Amen.
Neno la Mungu limeahidi nini? Amen.
Amen.
Kwa hiyo angalia sana maamuzi unayofanya. Usifanye maamuzi kutokana tu na haya mambo unayoyaona.
Amina.
Amen. Ukafanya maamuzi kwamba mimi naona. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, kwa hiyo pointi namba 7 sasa itakuwa mtu wa imani anaongea, anawaza, anaongea, anatenda na kuamua kulingana na kilichoandikwa au kilichosemwa na Mungu. Amen.
Amina.
Mtu wa imani yeye anawaza, anaongea, anatenda na kuamua kulingana na kilichoandikwa au alichokisema Mungu. Inaweza kuwa amesema kupitia neno lake au amesema kwa njia ya Roho Mtakatifu. Amen. Lakini tunafanya maamuzi kutegemea na kile Mungu amesema. Amen. Ndio maana mtu wa asili hawezi kuelewa. Amen.
Amen.
Yes. Mtu wa asili hawezi kukuelewa. Sababu maamuzi yako wewe hujayawekea mizizi kwenye mshahara wako. Maamuzi yako hujayawekea mizizi kwenye umri wako. Amen.
Amina.
Maamuzi yako hujayawekea mizizi kwenye mipaka inayokuzunguka. No. Maamuzi yako umeyawekea mizizi kwenye nini kilichoandikwa. Amen. Na hilo ndio lilikuwa jaribu la shetani kwa Yesu. Badili haya mawe yawe mkate. Yesu akasema sifanyi maamuzi kutokana na kile ninachoonekana kwamba kwa sasa nina njaa. Ninafanya maamuzi kutokana na kile kilichoandikwa. Amen.
Amina.
Imeandikwa nini kwani? Imeandikwa mtu hataishi kwa mkate tu. Maamuzi yangu ninayafanya kutegemea na hichi kilichoandikwa humu ndani. Amen.
Amina.
Na sio kile kinachoendelea kwa nje. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana watu wanaiba hela. Unajua kuiba hela kunamaanisha nini? Ndio maana watu hawatoi fungu la kumi. Unajua wanamaanisha nini? Mungu, hizi hela hazitoshi, hazitoshi. Nitoe na fungu la kumi. Mungu anasema, kwa hiyo macho yako sasa, maamuzi yako umeyafanyia kutokana na kilichoko mfukoni mwako. Tayari ushakuwa mtu wa nini? Wa asili. Haleluya.
Amina.
Unajua kwa nini Mungu hana kazi na fungu la kumi? Ngoja nikwambie. Hana kazi nalo. Mungu dunia yote ya kwake, fungu la kumi la nini? Na watu wanahisi kwamba kwa wao kutoa hela ndio wanaisaidia kazi ya Mungu iende mbele. Ni sawa, lakini ngoja nikwambie kwamba kwa wewe kutoa hela unasaidia wewe na familia yako muende mbele. Kwa sababu hata kabla hujaanza kutoa hela, hujazaliwa, ufalme wa Mungu ulikuwa unazidi kutanuka. Na ulikuwa haupo.
Amina. Amina.
Nani alikuwa anatoa?
Anatoa.
Mungu ana njia zake nyingi tu, ila akikushirikisha anataka akusaidie.
Amina.
Amen. Anataka kubariki.
Amina.
Amen. Kwa sio kwamba ana njaa.
Amen.
Hana njaa. Amen. Lakini unapoiba hela, sawa? Unapoiba hela umeiona. Kaenda. Maana wewe unahisi kwamba Mungu yani hiki ndio tu. Kwa sababu siwezi nikaiba hela wakati nikaiba hapa 5,000 wakati najua kuna 500,000 kule. Siwezi. Sawa? Ukiiba hii 5,000 unamaanisha kwamba yani huenda nisipate hela nyingine.
Tena.
Tayari wewe ni mtu wa asili. Amen?
Amina.
Ushakuwa mtu wa asili na utaishi hivyo hivyo kwa sababu hicho ndicho unachokiamini. Amen? Ndio maana wezi hawatanuki, hawakui. Ataiba, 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 lakini fuatilia utakuta bado anaishi kwa taabu na kwa shida. Kwa sababu alishawaambia ubongo wake kwamba hela hamna. Amen? Hela ni ngumu. Ndio maana anaiba. Lakini mtu wa imani hawezi kuiba kwa sababu anajua, jamani, hivi niibe shilingi ngapi wakati Mungu amenionyesha kule na uwezo wa kununua dunia hiyo.
Sasa niibe shilingi ngapi? Kwa sababu hata nikiiba 5,000 pale nikaongezea, itakuwa haitasoma kabisa. Itakuwa milioni 5 na labda trilioni 3 na 5,000. Sasa ndio vitu gani? Siitoe tu hiyo 5,000 na 60.
Kwa kweli.
Haleluya. Lakini ni macho ya imani ndio anaweza kufanya maamuzi kama hayo.
Amina.
Amen. Kwa hiyo kuna tabia ambazo zinafanyika kutokana na kwamba watu hawaamini kwamba Mungu anawapeleka sehemu. Okay? Yes, mimi mtu akitokea akakutapeli hela kwa mfano, anachomaanisha ni kwamba yani yeye anahisi kwamba hizo ndio hela pekee ambazo atakuja kuzipata.
Ndio.
Haamini kwamba Mungu ataleta zingine.
Ndio.
Amen. Yes, sasa kwa nini? Amen. Ni kwa sababu ni mtu wa nini?
Amina. Wa asili.
Wa asili. Amen.
Amen.
Tumeama masomo au tupo pale pale?
Tuko kabisa tunasikia, tunapokea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Twende sasa kwenye uponyaji.
Amina.
Nitaka nieleze hizi kanuni alafu.
Amina.
Ngoja kwanza niangalie sana. Nzuri.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa naongelea uponyaji kwamba umetekelezwa katika Agano Jipya.
Amina.
Amen. Na unapokelewa kwa imani.
Amina.
Amen.
Amen.
Manake ni siendi kwa vile ninavyoona sasa. Amen.
Amen.
Yes. Kwa maana kwamba ugonjwa ukija au nikaenda kumwombea mgonjwa, sawa? Neno la Mungu linasema nini? Wataweka mikono juu ya magonjwa nao watapata afya. Sasa mtu wa imani anafanya maamuzi kulingana na ilivyoandikwa. Anaweka mkono, anasema pokea afya kwa jina la Yesu.
Amina.
Natoa magonjwa ndani ya mwili kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen. Mtu wa imani sasa haanzi kuangalia kwamba je, amefanya hivi?
Amina.
Hajafanya hivyo bado. Ushakuwa mtu wa asili. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mambo ya kiroho sio lazima mtu mpaka afanyaje sijui. Dini zimetufundisha mambo mengi sana. Zimetukalilisha mambo mengi sana yani. Lakini kwa jina la Yesu tunafunguliwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko ni kuwa mtu wa asili. Ngoja tuchambue mfano mmoja alafu nione. Yesu anatoka mlimani, anafika chini, mtu mmoja anakuja anawashtaki wanafunzi wa Yesu kwamba nimemleta mgonjwa, wanafunzi wako wasiweze kumponya. Haleluya. Yesu akawalalamikia, enyi kizazi kisicho na imani.
Amina.
Sasa unaelewa maana ya imani, si ndio? Yeah, imani sio hisia za. No. Alikuwa anazungumza mambo haya tuliyoyaongea hapa.
Amina.
Enyi kizazi mnachoenda kwa vile mnavyoyaviona, nitakaa nanyi mpaka lini? Nichukuliane na udhaifu wenu huu mpaka lini? Hebu mlete. Haleluya.
Amina.
Yesu akamwambia, alipokemea ile pepo, ile bwana akadondoka. Akawa kama amekufa. Sasa amekufa, amekufa. Yesu akafanyaje? Akamuinua.
Muinua.
Haleluya. Sasa sikiliza.
Amina.
Kuanzia hapa ndo sikiliza sasa. Amen.
Amina.
Yesu akaenda akafanyaje?
Akamuinua.
Kwa nini Yesu alienda kumuinua? Kwa sababu Yesu haendi kwa vile vinavyoonekana. Waliokuwa wanaenda kwa vile vinavyoonekana pale wangekimbia. Amekufa. Wayo.
Amina.
Na nina mashaka hicho ndio kilichowakuta wanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Piga pepo moja, kazima. We, kazima. Mungu wangu we.
Hamna watu.
Kwa sababu wanaenda kwa asili. Kazinduka, we siombei tena. We huyo huyo hatuombei tena huyo. Si akatufia hapa. Yesu akaja sasa, kwa nini mnaenenda kwa yale mnayoyaona? Nichukuliane na nyinyi mpaka lini? Huyu alishapona, mlete. Yesu akafanya vile vile. Yule jamaa akaanguka tena vile vile. Ile pepo linafikiri ni wale wale wanaoenenda kwa kuona. Yesu akasema hii ngoma nyingine haya. Kaa pale.
Amka. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tunaenenda kwa imani, sio kwa kuona.
Amina.
Kwa hiyo uponyaji wako unaupokea kwa imani, sio kwa kuona. Ngoja nikupe mifano kadhaa. Amen.
Amina.
Na hii imetokea mara nyingi, sio mara moja. Okay, lakini ukikemea ugonjwa kwenye mwili wako kwa mfano. Amen. Zile hisia au yale maumivu yanaweza yakabaki au yakatoka hapo hapo.
Amina.
Amen.
Amina.
Sasa maamuzi utakayoyafanya baada ya hapo ndio yanatuambia wewe ni mtu wa asili au wewe ni mtu wa imani.
Amina.
Amen.
Amen.
Yes. Lakini mara nyingi huwa yanaondoka mara, yani Hata unasahau yameondoka saa ngapi.
Kweli.
Nimekupa ushuhuda wangu mimi bwana. Nimesahau hata tumbo lilipona saa ngapi.
Ni kweli.
Amen? Yes. Lakini mtu wa asili anasema bado hapa, bado hapa, bado na hapa. Bado na hapa. Mtu mmoja alisema hivi, ukimwomba Mungu aponye, afu ukaenda kuangalia ikiwa ameponya, hiyo ni dhambi. Yeye lakini alipotafakari akasema, hiyo itakuwa dhambi. Kwa nini umtilie Mungu mashaka juu ya vitu vidogo kama hivi? Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Kwa lengo la somo hili ni kwamba tuanze kutawala hili eneo. Amen.
Amen.
Yes, tuanze kulitawala hili eneo.
Amina.
Amen.
Amen.
Hautaweza kulitawala hili eneo ukiwa mtu wa asili. Amen. Shetani atakusumbua, atakuibia hela zako kila siku, utapeleka mtu hospitali. Na sijasema kupeleka mtu hospitali ni dhambi. Amen.
Amina.
Kimsingi madaktari wanapambana na magonjwa kama ambavyo sisi tunapambana na magonjwa. Wao wanatumia njia nyingine na sisi tunatumia njia nyingine.
Njia nyingine.
Wao wanatumia njia ya mwili na saikolojia, sisi tunatumia njia ya rohoni.
Amina.
Amen. Kwa wote tuko tunapambana na shetani ila kwa njia tofauti. Kwa sio mbaya kwenda hospitali wala kumeza vidonge, sio mbaya. Amen. Lakini tuna zaidi ya hapo.
Amina.
Kuna teknolojia kutoka mbinguni inaitwa uponyaji kupitia rohoni.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii hapa inafanya kazi kwa watu wa rohoni.
Amina.
Amen. Kwa hiyo sababu inayosababisha watu wengi wanaendelea kuteseka na kuumwa ni kwa sababu wanatembea katika asili.
Ndio.
Amen. Hata kama ni mchungaji ni nani, mimi sijalishi. Amen. Ila swala ni kwamba anatembea katika nini?
Roho katika asili.
Asili. Hiyo ndio maana ya kulala. Haleluya. Anatembea katika asili. Lakini ukitembea kwa imani huwezi uka experience mambo haya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama mahali ulipo, wote tusimame basi tumalize.
Amina.